Chumvi ya mawe hiyo kama utapendelea labda sengine kutumia kama kiungo katika mboga, katika ubwabwa, yani ndio hii ndio ikawa chumvi yako ambayo unaitumia. Achana na zile chumvi ambayo za kinanili sijui nili soti sijui nini hizi zingine zile, achana nazo, hazina madini hayo. Basi vile vile kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, basi mambo yanakuwa kama zamani, ndindindi kama zamani. Unakutoka kama zamani. Kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo. Ila sasa hivi matatizo yamekuwa mengi kwa sababu na sisi wenyewe yani tumeachana na vile vitu vyetu vya asili, vyakula vya asili zaidi tunapapalia vyakula vya sasa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata chumvi za mawe sasa hivi hapa hata wewe unanisikiza, yani katika watu wanaotumia utakuta katika watumia utaweza kukuta natumia moja au atumia hata mmoja tu, vitu kama hivyo. Zaidi unataka chumvi zile ambazo za unga, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ndo utakuta sasa hivi matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume utakuta ni mengi, yani matatizo ni mengi mno. Yani ni mengi kwa sababu yani tumepapalia ulaji wa vyakula vya usasa zaidi, ni hata sio nguvu za kiume tu, hata matatizo mengine mengine, kisukari na kadhalika, yani matatizo yao ni mengi mno. Basi utatumia chumvi hii kama ni kiungo tu katika mboga, katika ubwabwa, fanya hivyo, yani tumia katika kama kiungo. Pia kama una dawa yako mfano ya virutubisho au dawa yako ya mizizi, basi unatumia, unachukua dundulu moja unatia mule mule, unakuwa unachemshia. Yani hii italeta ile kasi zaidi. Mfano tatizo labda litakalisovike kwa muda siku 10, ukitia na chumvi ya mawe utakuta ndani ya siku 7 mambo yamekuwa mazuri zaidi. Na tatizo la nguvu linatibika kiasilimia 100, linakuwa linatibika. Japo wana psychology wanasema kwamba tatizo la nguvu za kiume linasababishwa na stress, manake ni mawazo. Hii inategemea, kwa sababu kama inasababishwa na mawazo, kama tatizo hili linakuwa linakutokea mara moja moja, lakini wewe ukijiona kwamba una miaka 2, una miaka 3, bao moja chali kurudia ni shida, mpaka siku 2, siku 3, vitu kama hivyo. Lakini miaka 10 ya nyuma kulikopo na kutoka fresh. Sasa hapo ni swali la kujiuliza. Kwa hiyo miaka 10 ya huko nyuma ulikuwa hauna hizo stress, mawazo hayo ulikuwa hauna? Yaani katika miaka yote 10 ya ulikuwa na kutoka fresh, je, mawazo hayo ulikuwa hauna? Ndio maana mimi ninavyojua mimi mawazo sawa inasababisha, lakini kwa mara moja moja, sio tena we mwaka, miaka 2, miaka 3 tatizo bado lipo, moja chali mwingine ndo hawezi kabisa kufanya. Basi hiyo ni tatizo kama tatizo, na huwa linasababishwa na mambo kadhaa, hususan ndo kama nilivyoeleza. Yani sasa hivi vitu vya kisasa, vyakula vya kisasa, yani vile vya asili tunakuwa tumeviweka pembeni. Makuku wale sio kwa kizungu wale, mayai sio kwa na jogo mtu utakuta na papalie vitu kama hivyo. Chemicals na kadhalika, na kuna hizi nyeto ambayo mtu unajitakia mwenyewe, vitu kama hivyo ndio vinakuwa vinasababisha. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kama ulipiga nyeto basi tatizo lako linasababishwa na nyeto, kama hujapiga basi vyakula pia inaweza kusababisha. Lakini katika upande wa stress labda siku moja moja, lakini kama kila siku mwaka huu wa 3 wa 4, yaamki kabisa, hiyo sio stress, hilo ni tatizo inabidi lisoviwe. Na kusolve kwake vipi? Tumia chumvi ya mawe, mambo yatakuwa mazuri. Na pia vile vile chumvi ya mawe hiyo unaweza ukaitumia kama mvuto wa mapenzi kwa wale watu ambao wanahitaji kumrudisha mpenzi wake, yani wameachana, wengine wametelekezwa, sasa wataka kumvuta ili murudiane, yani muishi tena pamoja au muwe pamoja kimahusiano. Basi cha kufanya unatakiwa uichote chumvi hiyo. Ukishaichota chumvi hiyo unatakiwa upae moto, yani utie moto katika chotezo au katika kifuu, utaitumia kuichoma chumvi hiyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Ila inategemea na mwili wako uko vipi. Kama uko fresh inamaanisha hauna nuksi mikosi, unaweza ukatumia siku 2, siku 3, inategemea na manunuzi yako, mambo yako mazuri zaidi. Hapa katika uchomaji mimi sitaki kuweka masharti, ila sasa kiasili wenyewe wanaweka vile vile masharti kwamba asubuhi utatizamia ule upande ambapo jua unatokea kabla ya jua kutoka, jioni utaelekea ule upande ambapo jua linazamia baada ya jua kuzama. Unakuwa unafanya hivyo, lakini vyovyote tu hata kama hujafanya hivyo kufuatisha masharti hayo, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Tumia kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, alafu taja jina la huyo mtu ambaye unataka kumvuta, alafu tia malombokezo yako, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Naam, pia faida nyingine ya chumvi ya mawe ni mvuto wa biashara. Kuna watu wana biashara zao. Sasa biashara hizo wanaozifanya utakuta labda sengine anamwezie pale, wote wanafanya biashara hiyo aina moja, bidhaa ubora ni huo huo, Lakini utakuta mwezi anauza, yani akichukua bidhaa utakuta akai nayo mwezi mzima, utakuta anakaa nayo wiki mbili kashamaliza, anaenda kuchukua nyingine. Lakini utamkuta yeye anakaa nayo miezi miwili, bidhaa hiyo hiyo miezi miwili, yani ndo kama maharage utakuta yani anakaa mpaka yanagoma kabisa kuiva tena baadaye, kwa vitu kama hivyo. Basi hapo cha kufanya unatakiwa utumie chumvi ya mawe hiyo kama ni mvuto wa biashara. Na katika uchomaji sio lazima uchomee eneo la biashara, unaweza ukachomea nyumbani, maporini, uwanja, yani popote unaweza ukachomea. Yani hii inafuata manuizo tu. Yani biashara hiyo hata kama ipo Zanzibar, wewe choma huku nani Tanzania au maeneo ya Kilwa, lakini biashara yako ipo Zanzibar, basi wewe fanya vitu kama hivyo na mambo yanakuwa mazuri. Wewe nuiza tu kule umemweka mtu anauza, wewe ila nuiza na mambo yanakuwa mazuri. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa 100%. Wateja watakuja kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, na mambo yatakuwa mazuri. Pia vile vile katika biashara kuna yale masuala yenyewe yanaita wazungu wanasema creativity. Creativity, ubunifu. Kwa hiyo vile vile katika bidhaa zako unazouza, mfano saa ingine mchele labda 2000, wewe unaweza ukaweka labda saa ingine 1950, ile 50 ukaachana nayo. Jirani yako ukaweka 2000, wewe 1950, unamaliza kuuza haraka, unaenda kuchukua mwingine, unakuja unaleta tena, unakuwa unauza. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe lengo lako hata kama faida inaingizwa kwamba ndogo, lakini sasa unamaliza kuuza haraka, unaenda kuchukua mzigo mwingine, unakuja unaleta, unamaliza tena kuuza, vitu kama hivyo. Sasa watu kama bidhaa ubora ni huo huo, watu wanakuwa waendi kununua kwa yule mwenye 2000, lakini sasa ukiitumia na chumvi ya mawe ni mambo ndo yanakuwa barabara. Lakini utaki hivyo, basi wewe bei zenu hizo hizo unazoweka, lakini tumia hii na mambo yatakuwa fresh, wote mtapata wateja au unaweza ukapata zaidi, vitu kama hivyo. Na kuna watu wengine wanahitaji upendo, yani kupendwa kazini. Wanahitaji hivyo upendo kazini, kuonekana, kupandishwa cheo, kuthaminiwa zaidi, kusikilizwa. Yani hii yani ina maajabu sana hii chumvi, ila watu wanaweza kaizalamu. Mfano saa ingine kama unataka mtu kwenda kumkopa pesa, unaweza ukaitumia hii. Unaanza kwanza kupaa moto wako, unatumia kuchoma, unanuizia na ule jina la mtu atakaye kwenda kumkopa, yani kwa mtu yule ambaye mwenye ugumu ugumu. Mwingine ana ndugu zake yuko fresh, lakini hata kuwainua ndo wadogo zake anaona jau yani. Hata kama ukienda kwa njia kwa sababu bwana nataka nikopeshe kiasi fulani, nataka nifanyie biashara au yani vitu hivyo hivyo yani. Sasa utakuta yani analeta leta ile ugumu ugumu, asikukopeshe nini, hasa kama hata unaweza ukatumia tu chumvi ya mawe katika masuala kama hayo, basi utakuta mwenyewe ndo anakuita bwana, njoo uchukue pesa ufanye biashara. Sasa mimi nikiweza sasa unajifanya kama unamruka. Sasa mimi nikichukua pesa nikifanya biashara ikifilisika inakuwa ja wewe mdogo wangu bwana. Vitu kama hivyo unakuwa ushamshawishi tayari. Hata kama ikifilisika bwana sio mbaya. Hebu njoo chukua kwanza ufanyie. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo kama yataenda vizuri utaniregeshea hela yangu, lakini kama itafilisika ni basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia naye vile vile vinakuwepo. Upendo kazini, kupandishwa cheo kazini. Kuna watu wanahitaji kupandishwa cheo kazini. Lazima hapo uyapate majina ya bosi. Ukiyapata majina ya bosi ndio unakuwa umemaliza kila kitu. Utatumia kunuiza tu na mambo yatakuwa mazuri na unawekwa katika kitengo kilichokuwa kizuri zaidi. Vitu kama hivyo vinakuwa vinawezekana kiasili. Na pia vile vile chumvi ya mawe hiyo ina maajabu yake, ina faida zake.